Kwa hivyo yule ambaye ningependa kumpatanisha asubuhi ya leo, ujumbe wake anasema mimi naitwa Jambo, mimi naitwa Ouma ama KDF officer. Mimi niko na shida na ningeomba mnipatanishe na bibi yangu ambaye anaitwa Njeri, ana miaka 24 na tumekuwa kwa ndoa for 4 years na tuko na watoto wawili. Nilienda peacekeeping mission Somalia last year June, na niliporudi huu mwaka mwezi Mei ndio mambo ilianza kwenda mrama. Akanipatia namba ya mke wake pale. Kwa hivyo huyu ni afisa wa KDF ambaye angependa aweze kupatanishwa pale, na ningependa kumpigia simu ili tuweze kusikia masibu yake na tuone kama wataweza kupatana na mpenzi wake ama mke wake. Kwa hivyo bwana Ouma, na kupigia simu sasa hivi, hakikisha kwamba simu yako iko on ili tuweze kusikia mambo yako na tuone vile tunakusaidia asubuhi ya leo. Tumeweza kusaidia maafisa
Please enter your complete PIN number.
wenzako wa KDF ambao pia wametuletea patanisho na wameweza kufaidika hapa. Kwa hivyo wacha tusikie sauti yako, tusikie wasemaje na tuone vile tunakusaidia. Nakwambia time inasonga. Ouma anachelewa jamani, na vile tumechelewa na patanisho. Unajua saa hizi tulikuwa nafaa kuwa tumeshampigia mwenzake. Hello?
Hello.
Ouma, habari gani?
Nzuri sana.
Ni Gidi hapa. Sijui kama uko tayari kupatanishwa.
Ya.
Uko tayari?
Ya, niko tayari.
Ulikuwa umelala?
Nilikuwa shughuli za nyumba nyumba kidogo.
Haya. Okay. Hebu tuambie nini ilitokea kwa ufupi tu kabla tupigie mke wako.
Nilienda mission last year mwezi wa 6 na niliporudi Mei, hapo ndo mambo ilikuwa ikaanza kuharibika kidogo. Nikakuta ameenda amenifanyia logbook, biashara ambayo nilikuwa nimemfungulia boutique, wine spirit, amehamisha amepeleka mahali ingine. Na before that hiyo mambo itokee, tulikuwa tuna kwa ndoa tulikuwa na shida shida kidogo. Hakuwa ananielewa kazi yangu, unaona, anaenda mahali 2 months, 1 month niko kazi, lakini sasa yeye hataki kunielewa, unaona.
Nataka kuelewa hii kazi yako.
Ya, ana take advantage kuingiza vijana kwa nyumba nini na nini, kuhanyahanya, unaona. Sasa hiyo ndo mambo ilisababisha sasa.
Okay. Na unasema kwa hivyo kabla uende mission mlikuwa mnakorofishiana hapo kidogo, lakini hakuwa ameondoka nyumbani eh?
Ya, hakuwa ameondoka ya.
Lakini uliporudi ukapata amebadilisha, umesema ni logbook ya gari.
Ya, logbook ya gari yangu alienda nayo, na nilikuwa na duka ya boutique kubwa ya thamani ya karibu 400,000 na wine spirit duka, akahamisha yote kabisa.
Oh, akahamisha biashara.
Ya, akahamisha biashara na sijui mali yako. The last time nilienda kwa sister yake nikamuuliza mali yako, hata kama hataki kurudi anirudishie biashara yangu, kila kitu yangu. Yeye akitaka kuoleka kwingine aende, sina maneno naye. Unaona.
Okay, kwa hivyo wewe umeleta hii kesi hapa ili uweze kumuuliza arudishe vitu ama unataka mrudiane? Hilo ndio swali ambalo ningependa kujua.
Okay, kama atataka turudiane, unajua sasa ni uamuzi wake.
Lakini wewe ungependa nini? Ungependa, kwa sababu najua umeleta patanisho, na patanisho huwa tunaleta waliokosana wasikizane, waelewane, warudiane. Kwa hivyo wewe in your heart, moyo wake nakuambia nini?
Okay, mimi nilikuwa naona, nilikuwa nataka, unajua sasa yeye ni kama threat kwangu, siwezi muallow another chance. Huyu sasa ni kama ni kama mwizi, unaona.
Kwa hivyo hii si patanisho ndugu yangu bwana Ouma. Kwa hivyo hii si patanisho. Hautaki kurudiana na yeye.
Yeah. Okay, unaweza mpigia simu uone venye. Okay, akitaka kurudi tunaweza rudiana.
But itategemea na uamuzi wake. Juu mimi nataka turudiane, lakini sasa sijui uamuzi wake inaweza kuwa nini, unaona?
Okay, usiwe na roho ngumu bwana Ouma. Amua unataka kurudiana na Njeri ama namna gani, kwa sababu patanisho ni ya wale ambao wanahisi kwamba labda wangependa kurudiana na mtu, na tunawashawishi wale ambao wamekosana nao waweze kurudiana. Sio wale wanasema akitaka lazima wewe ndio roho yako irudi chini useme wacha nipigie kina Gidi, nipigie Njeri turudiane.
Kweli.
Eh? Kwa hivyo wewe moyo wako inakwambia nini?
Okay, mpigie simu turudiane.
Okay. Haya, shikilia hapo kidogo tumpigie sasa hivi eh?
Sawa.
Haya, usikate simu. Unajua wanajeshi mara nyingi huwa na roho ngumu, lakini kuna vile unaweza wa convince wanatulia.
Masuala ya mapenzi.
Kwa hivyo angependa kurudiana na Njeri. Kwa hivyo ningependa kumpigia Njeri tusikie yosemaje na tuone kama wataweza kupatana. In the meantime ningependa kumbusha. Haya, kwa hivyo ningependa kumpigia huyu mwanadada Bi Njeri.
Please enter your complete PIN number.
Tusikie yosemaje na tuone kama wataweza kupatana na Ouma. Kwa hivyo naomba Njeri uweze kushika simu yetu, kwa sababu Ouma anasema hajaweza kujua ulielekea wapi. Yeye baada ya kutoka mission mambo ilibadilika.
The number is not answering.
Goa.
Please enter the number you wish to call and then press the pound key.
Nimepigia Njeri mara ya kwanza ashiki simu, kwa hivyo ningependa kujaribu mara nyingine, na naomba ikiwa
Please enter your complete PIN number.
natusikiza tafadhali shika simu yetu Njeri, tuongee kidogo tu. Ikiwa labda Ouma ndiye alikuwa na makosa, sisi tutaelewa. Kwa sababu ni muhimu tuweze kusikiza pande zote mbili ili tuweze kujua vile tunatatua. Sisi lengo letu ni kuleta maridhiano. Lengo la patanisho ni kuleta maridhiano, watu waongee, wasameane na kisha tuendelee mbele.
The number is currently busy.
Hiyo inamaanisha amekatwa eh? Amekata. Lakini wacha tujaribu tena. We never give up katika patanisho.
Please enter your complete PIN number.
Huwa tunajaribu, tunapambana hadi dakika za mwisho. Ikishindikana pia tunakubali, lakini wacha tujaribu tena.
The number is currently busy.
Okay. Ni wazi kwamba Njeri labda hataki kuongea na sisi na tumeridhirisha kwa sababu tumempigia mara mbili hapo za mwisho na ameweza kukata pale. Ouma,
Yes.
inaonekana Njeri ni kama hataki kuongea.
Yeah, anapenda kusikiliza Radio Jambo sana, kama maybe hataki kuongea.
Oh, yeah, ni kama hataki kuongea kwa sababu ni kama imekatwa mara mbili simu yetu. Nimejaribu mara kama nne, tumejaribu mara nne inalia, lakini mbili za mwisho zimekatwa.
Oh, imeingia?
Kwa hivyo ni wazi kwamba hataki kuongea.
Sawa sawa.
Kwa hivyo unasema haujui mali yuko
Sijui, okay, sijui mahali yuko kabisa. Hata nilijaribu kuuliza, eh?
na umehusisha watu wa kwao, umehusisha watu wa kwao, labda madadake, ndugu na familia.
Okay, niliuliza dada yake akakosa kunieleza mahali yako, akanificha ficha. So ni kama anajua mahali yako lakini hawezi niambia. Maybe the whole of family nimewauliza wakakosa kuniambia kitu yote. Na so na mimi nimetulia tu, sina maneno mingi. Ile kitu nataka tu, kama hataki kurudiana mimi, anipee mali yangu yote, yaende zake. So,
Lakini kitu kama logbook, gari iko wapi?
Gari haiko, alienda nayo.
Oh, alienda na gari na pamoja na logbook.
Pamoja kila kitu.
Ah, okay. Lakini kesi kama hii ikishindikana, nafikiri kwamba si kuna utaratibu wa polisi pale waweza kuripoti ili hatua ziweze kuchukuliwa.
Sasa ndio maana nimerudi mission, sina haraka, nataka nitulize kwanza akili. Nimempea first warning alete vitu zangu, kama hataki sasa ndo nitachukua sheria. Yeah, juu sina haraka, nataka nimpee time nione ana respond ama respond. Yeah.
Okay. Warning nafikiri kwamba inatolewa tu kisheria, sio wewe kutoa warning, lakini labda kwenda kwa polisi kuripoti. Ikiwa ni bidhaa zako, huenda labda atashurutishwa aweze kurudisha. Ikiwa labda kuna kesi, labda mahakama itaweza kuamua pale. Lakini huwezi sema hapa redioni kwamba umetumia hapa redioni kumpea warning, hiyo haitakubalika kisheria, eh?
Sasa
Na hata
si ile warning ya kumtishia kitu yote, ni ile warning ya maneno ambapo nimetaka kitu fulani irejeshwe kwangu na ni mali yangu, si ile warning ya kumaanisha kitu yote kubwa, unaona?
Ndio maana nasema warning kama hiyo inafaa, hata si warning, unafaa kuwasilisha kesi alafu labda ipelekwe mahakamani, alafu mahakama nitakuwa natoa amri kwamba mtu fulani fulani ameenda na bidhaa zangu na hizo hiyo sasa ndio kama warning mahakama ninatoa, eh.
Yeah.
Kwa hivyo wewe usitumie chombo kama redio ni kama hii kusema kwamba umempatia warning, eh. Najaribu tu kukusaidia ndugu yangu, eh.
Okay, lakini lazima okay, ni ile nimesend red alert. Red alert haimaanishi kwamba nimempea nini mbaya, unaona? So that's a red alert. Nimempea just a warning. Si mbaya, si ati nataka kumfanyia kitu mbaya, unaona?
Unajua Ouma, nyinyi watu wa jeshi huwa mnafikiri kwamba sisi wananchi tunaelewa vile mnafanya utaratibu. Naelewa nyinyi huwa na utaratibu wenyu. Kuna hata mwingine pia amewahi kutuambia hapa TJ aliambia mke wake, sijui ilikuwa ni nini ile bwana Ghost Mulee. Sijui kuna kitu fulani alituambia huo maafisa wa KDF.
Yes.
Wewe sasa leo unatuambia red alert. Sisi ukituambia red alert tunajua ni kunoma, tutoke mbio. Lakini najua ni maneno ya kijeshi ambayo mnatumia. Ukiambia raia red alert, mimi nakwambia tunatoka mbio hii studio.
Ai.
Kwa hivyo kwa kijeshi red alert imaanishi kuna danger, eh? Ni mazungumzo tu, eh?
Ni mazungumzo tu, yani kumalert at least ile kitu yote yenye ako nayo anipe, chochote ambacho ako nacho anipe, kama ako tayari kumove on na mambo yake aende, unaona?
Okay. Lakini Bwana Ouma, ningependa kukushukuru sana kwa kuleta patanisho hapa Radio Jambo. Kuna wengine ambao labda huwa wanachukua hatua zingine ambazo si vyema. Wewe angalau umeamua labda ulete hapa ili tuweze kujaribu kuona. Ni vile tu Njeri hajaweza kushika simu yetu, lakini tunakutakia kila la heri, tunakuombea kuwa mtulivu, usiwe na haraka kuchukua hatua fulani, lakini hatua za kisheria nao inakubalika. Unaweza ripoti na mara moja labda iweze kufuatiliwa pale ikiwa amekataa kuweza kurejesha. Ni sawa?
Sasa
Lakini tunakuombea kila la heri, eh?
okay, na ile okay, kama anasikiza Radio Jambo, nataka kumwambia neno la mwisho.
Usitoe red alert, mwambie tu kwa upole ndugu yangu. Unataka kusema nini?
This is the last signal. This is the last signal yenye namwambia kwamba kama yuko ready na ndoa anirudishie kila kitu yangu, mimi sina haraka, unaona?
Okay. Hawa wanajeshi jamani. Anasema hiyo ni last signal. Anyway, I hope nia ya umma sio kutishia huyo mwanadada. I hope ni mzaha tu, kwa sababu hayo mambo ambayo anasema huenda yakamletea tatizo na ni muhimu sana aweze kujua hivyo, eh. Kwa hivyo mimi namuonya tu kama mtu ambaye anaelewa sheria na utaratibu za mambo kama hayo. Kwa hivyo sija akasema nilitoa red alert. Hiyo unajua hata na siji signal na mambo kama hayo. Anyway, mimi namuombea na naombea kila laheri kwa sababu naelewa mambo ambayo wanajeshi wetu wanapitia, eh. Una imagine umeenda mission bwana Ghost Mulee, umeacha mke hapa, alafu narudi unapata amepotea na mali na mambo kama hayo.
Yes.
Iwe inakughadhabisha sana, kwa sababu wanajeshi wanapitia mambo mengi sana wakienda vitani na mambo kama hayo. Kwa hivyo naomba tu kwamba waweze kuelewana, na naomba Njeri, ikiwa unasikiza, labda msikizane tu, hata kama mmeachana, kama kuna mali ambayo ni yake, mwambia hii ilikuwa yako, chukua hii, nayo ilikuwa yangu, na ikiwa kuna tashwishi basi muende mahakamani.
Kweli.
Na mahakama itaamua, kila mtu atoe ushahidi na mambo iendelee mbele.
Ni kweli.
Watu wasitishiane, usitoe signal, red alert, sijui nini, hayo haifai hata kidogo. Kwa hivyo Ouma na Njeri tunawatakia kila la heri na tunatumai kwamba mtaweza kuelewana, ama vipi?
Ni kweli.
Katika